Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Laulahu ma tadaina wala tasadakana wala solaina fa anzila sakinatan alaina wa thabit al aqdama ila kaina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa bariki ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumidin wa ba'd. Naam, ndugu zangu katika imani, badala ya siku mimini Allah aliyetuongoza na tukizitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na juu ya swahaba zake na Waislamu wenye kufata mwenendo wa Mtume mpaka siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu atukubalie dua, amin. Hivi tunakuja tunafanya klipu kama na hii na kuweza kuiomba wale ambao watakaiona waweze kuisambaza kwa sababu ni mojawapo miongoni mwa kufikisha. Sisi tuko na masuhulia ya kuweza kufikisha, na ndio maana umma wetu huyu ukawa unaitwa ni umma bora, kwa sababu bana ba Israeli ama Banu Israil walikuwa na kule kujibeba pale aliposema Mwenyezi Mungu anawaambia kama wadhkuru ni'mati alati an'amtu alaikum anni fadaltukum ala alalamin, wakawa wanajibeba zaidi kusema Mwenyezi Mungu kawainua kuliko taifa lote ulimwenguni, alafu akaleta umma ulio bora. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma, nini ndiyo umma bora ambayo mnatokana na watu munamurisha mema na kukataza mabaya. Maki ubora wa umma kama na huyu ni kutokana na kuamurisha mema na kukataza mabaya, na pia wale ambao watakayetokana kutokana na hiyo hasara ambayo tuliomo ya watu kujisahau, kuendekeza dunia, vyeo na vitu vingine kwa sababu ya umagharibi, watakayetokana na hasara ni wale ambao wataamini kiukweli ukweli pasina unafiki ndani, na alafu wakafanya matendo mazuri, wakaamurishana mema. Kitu kenye kiko kibaya lazima kukikataza na kenye kizuri lazima kukisapoti. Sasa kwa nini leo tuamue kufanya tazkira kama na hii? Maana leo ni tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambaye tuko tunafunga, ambaye mwezi huyu Mwenyezi Mungu aliwataka ni wale wenye imani ndio waweze kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Maana kwenye hiyo aya Mwenyezi Mungu alisema la'alakum tattakun, unaona, wa idha radna anauda ila kawahidi na hawia fasanujidu lala tufidu maana yani ataraji walishfaqi liana Allahu taala yarju minna an nakuna minal muttaqina bisiyamina, maana tunapofunga ala anatarajia tuwe wacha Mungu. Unaona, kuna watu leo wavantiria wako wanafunga. Leo ulimwengu unaharibika kwa sababu ya nini? Kuona kibaya mtu anakifungia macho, hasa umma huu ambaye tuko nao wa leo huyu. Unaona, mtu yuko tayari aone wanamuingiza motoni, lakini kuko soluga yenyewe watu leo wanakuwa nayo, anaacha sheria iko pale. Sisi Waislamu tuna sheria zetu, unaona, muzile sheria zetu ambaye tuko tunazo, kuko neno leo inatawala mubinywa vya Waislamu. Maana yuko pale anaweza kuona kiongozi ni mwizi yuko anaiba pale, yeye anasema tutumie hekima. Sasa hii neno hekima sijuaki inapenda kumaanisha nini? Njoo tunauliza kwanza mashehe wa ulimwengu. Unaona? Maana utakapokuwa unawafuatilia watu utasikia wengine atakwambia yule kazi yake anakuwa anafuatiliana kujimimi na nini. Sasa hii neno hekima inasema nini? Kwa wakati zaka inapatikana, mfano ile natia mfano, zaka inapatikana ili iache kwenda kwa wahusika, wale ambaye hawahusiki ndio wanaikula, na alafu ile neno wale wenye kuwa pembeni wanasema kama basi, unaona, tutumie hekima, tunajua hiyo ni kosa, lakini tutumie hekima. Angalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, siku moja alijikuta anaokota tende anakula, maneno inafahamika wala sio geni. Akajutia akasema, nahofia huenda hii tende ilikuwa ni ya sadaka ambayo alitoa, lakini mimi nakula kitu ambacho sio halali yangu. Unaona, utakuta leo watu wanakuwa wanafichamia maneno hekima. Mtu yuko anaharibu dini, wanasema tufanye hekima. Yuko anaharibu dini. Unakuta mtu yuko anadhulumu mali ya dini. Eh? Watu wanasema tufanye hekima. Unaona? Itafikia sasa tutaswalisha na wanawake misikitini. Wanawake tasikala pale, wewe unakuwa imamu wasalishe watu. Watu watasema basi tutumie hekima. Unaona?
Watu wako nashindwa neno hekima inazungumziwa nini. Hekima ni neno ambaye Mwenyezi Mungu alilitaja. Ungana na mimi kwenye darasa yangu ya pili, tutaongelea neno hekima inapenda kuzungumzia ni kwa sababu Mwenyezi Mungu aliitaja. Unaona, mara mingi aliitaja alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sura ya 6, wa anzana ilaika alkitaba wal hikmata. Unaona, wa alama kama alam takunu ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Unakuta neno hikima iko pale pale. Ukaenda nafasi nyingine, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume kama nini tulikutilimushia hii dhikra, unaona, ili uweze kuwabainishia watu nini ambaye iliwahi kushuka kule kwao kule. Maana ukaangalia sansi ya hekima si kufumbia ubaya macho kama vile wengine leo wanakuwa na yua. Hekima ni sheria. Hekima si kumuona mtu anafanya vibaya wewe unanyamaza pale asema basi tutumie nini hekima. Ule ni ujinga ambaye tuko tunauendekeza, na wajinga wote Mwenyezi Mungu atawatupa kwenye moto wa Jahannama, kwa sababu kitapoteza watu wengi ni ujinga. Unakuta leo Uislamu unakuwa naendeshwa sawa Ukristo zaidi Uislamu wa nini wa Tanganyika. Mashehe wote wanaonekana wazalili. Unaona, kwa sababu ya nini? Hawataki kufanya kazi ya mkono, anatumainia msikitini ndio atapata simu ile, nyumbani wanakula ile 6,000. Unaona vile maisha nani, pahali pa kwenda kutafuta maisha yeye anakalia apate 6,000 ndio iko anatumikishwa. Maana elimu yake yote ndio alisoma ye, sasa anakuwa anatumikishwa. Unaona, leo dini iko inaenda na Ukristo haviachane. Imamu anapanda kwa sababu ya cheo, anasema makafiri sio wale tunaowaita sisi, bali makafiri aliyowakusudia Mwenyezi Mungu ni nyinyi Waislamu. Subhanallah, unakuta kiimamu kingine kinapanda pale, unaona, kinasema mashehe wote wa kijiji fulani ni makafiri. Sikia mambo kama ile shehe, kutafuta credibility eh? Ala anasema man kana yuridu li'izata falillahi li'izatu jamia. Mwenyewe kwa anapenda six credibility. Credibility uitafute kwa Allah. Uambie wezi kama kinyo mko mnafanya ni bwizi, mwache. Ndio credibility uitafute kwa Allah. Wewe unatafuta credibility mwa Waislamu. Uambie Waislamu sasa hivi mko hapa mwa wote ni mashehe. Ndio nawaogopa hapa. Mashehe. Alafu unaletea watu visa vya makako au visa vya wazee, bukumbari vinafuata nini? Tuko kwenye umma wa ujinga. Kwa hiyo hii clip yangu nilipenda kuifanya kwa sababu ya Waislamu, tukemee uovu. Tuache kuacha uovu huko nafanyika, na sisi tunekala pala, sisi tutumie hekima. Tutaenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Banu Israeli waliangamia kuona uovu na wasiukataze. Tukataze uovu, tukataze zulma, tukataze kila mbaya, tukataze kila kibaya kenye kuendelea kwenye dini. Dini ibaki kome dini, mwenye kuwa na kiama kyake abaki kome kiama, na tutofautishe vile vitu. Basi ilikuwa na saa ambayo tulipenda kuileta hivi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni nasaa kutoka kwa Imamu Sheikh Hassan al-Basriyu bin Banda Zimbawiyu Abu Hassan fi Jamhuriyati Kongo Demokratia. As'alu lahu ta'ala Rabbul Arshil Azim ayuwafikana jamia la khidmati dinihi wa yatakabala minna wa minkum salih a'mal. Naam, shukran.